Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Wapenzi watazamaji wangu katika platform zetu zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Kwa majina naitwa Alhaji Dr. Sule, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Islah Islamic Foundation. Pamoja nami niko na ndugu yangu Alhabibi Jafar Massawe ambaye yuko kulia kwangu hapa, na tuko hapa kwa ajili ya kukumbusha au kuikumbusha jamii juu ya kuelekea katika mdahalo mkubwa wa kielimu ambao utaambatana na maombi pamoja na dua maalum kwa ajili ya kuiombea nchi yetu amani, umoja na mshikamano. Tukio ambalo inshallah taala tunatarajia kulifanya tarehe 16 na 17 2023, 22, amini 2023, ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili katika viwanja vya Sabasaba vilivyopo katika viwanja vya maonyesho ya Sabasaba, wengi huzoea kupaita PTA Hall, pale katika eneo la Sabasaba wilaya ya Temeke. Kongamano na dua pamoja na mdahalo huu vitaendeshwa kuanzia saa 2 asubuhi hadi majira ya saa 7 mchana, ambako panapo majaliwa tutakuwa tukibadilishana mawazo katika mdahalo wa kielimu ambao utaendeshwa pamoja nami na ndugu yangu Pastor Ndacha kutoka nchini Kenya, na walillah alhamdu niko na ndugu yangu Jafari hapa Massawe ambaye pia yeye ndiye katibu wa Pastor Ndacha katika mdahalo huu. Na nitumie fursa hii kukueleza ndugu yangu, mambo yameiva. Nitumie fursa hii kukueleza mdau wetu kwamba mambo yameiva, mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi, walillah alhamdu, na kila kitu kiko tayari katika maandalizi. Kadi zinaendelea kuchukuliwa na wewe una nafasi ya kupata kadi yako mapema. Kama tulivyosema, mara hii kadi hizi zitakwenda kulipiwa gharama kidogo kwa ajili ya kupata huduma za uendeshaji wa shughuli yenyewe, kwa sababu katika mdahalo huu tunahitaji ukumbi ambao unahitaji gharama, viti pamoja na mahitaji yote yale ya ukumbini katika kuelekea katika mdahalo huu, lakini pia matangazo ya kuandaa mdahalo huu na mengine mengi ambayo tunataraji kuyafanya. Kwa wale ndugu zetu wa Kristo atakubaliana kwamba Pastor Ndacha anatokea nchini Kenya, kwa hiyo anahitaji pia kuletwa hapa ili kuhakikisha kwamba yeye na timu yake wanashiriki nasi katika mdahalo mkubwa kabisa wa kielimu kwa mara ya kwanza utakaokwenda kuendeshwa na Haji Dr. Sule pamoja na Pastor Ndacha kutoka nchini Kenya. Mdahalo huu utakuwa na maudhui kuu mbili. Maudhui ya kwanza itakuwa ni kuzungumzia Ukristo na Uislamu, na maudhui ya pili itakuwa kuzungumzia Qur'ani na Biblia. Ama mada ya Qur'ani na Biblia tutakwenda kuzungumzia ni kipi hasa kitabu chenye misingi au kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya vitabu vitakatifu ya Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tutakuwa na mada ya pili ambayo itakwenda kuzungumzia Uislamu na Ukristo, ipi ni imani sahihi inayotajwa katika vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu, ipi imani takatifu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni mawazo ya kielimu ambayo tungependa sisi kama mapasta kutoa elimu, amini sisi kama walimu wa dini kutoa elimu, kwa maana ya upande wa Pastor Ndacha na mimi Alhaji Dr. Sule kwa upande wangu, ili jamii ipate kujifunza. Lakini kubwa zaidi tunakwenda kuishawishi na kuionyesha jamii kwamba Uislamu na Ukristo hauna ugomvi. Tangu zamani Waislamu na Wakristo tumekuwa tukiishi pamoja, tumekuwa tukila pamoja, tunafanya kazi ofisi moja, tunaishi majumba sawa, tunalima mashamba pamoja na kufanya harakati nyingi za maisha pamoja. Kwa hiyo Waislamu na Wakristo hatuna ugomvi na tutaendelea kudumisha amani yetu, amani za nchi yetu, amani za maeneo tunaishi katika maisha yetu yaliyobaki. Ndiyo maana tunakwenda kufanya mdahalo huu wa kielimu ili jamii ipate kujifunza makubwa kabisa kutoka kwa viongozi wa dini, ambako tunatarajia tumewaalika viongozi kutoka Waislamu na kutoka Wakristo, na wote watakuwepo katika mdahalo huu na dua ya pamoja kwa mashehe na viongozi kutoka pande zote mbili za imani watakuwepo wakisoma dua na kuiombea amani nchi yetu, na viongozi waweze kutuongoza kwa busara na hekima kubwa na kujenga umoja na mshikamano katika nchi yetu bila ya kujali dini zetu, bila ya kujali tofauti zetu za kiimani inshallah. Kwa hiyo niitumie fursa hii kukuomba wewe msikilizaji na mtazamaji wetu kwamba tumia fursa hii kupata kadi yako mapema. Gharama za kadi ni shilingi 20,000. Kadi ziko 500 peke yake. Kadi ziko 500 peke yake, isipokuwa tutakuwa na kadi za VIP ambazo zitakuwa ni kadi 50, 25 kutoka kwa viongozi wa Kikristo na 25 kutoka kwa viongozi wa Kiislamu. Kwa hiyo kadi hizi 250 za Wakristo na 250 za Waislamu zinakwenda spidi mno. Wewe mtazamaji unatakiwa ujue hilo, kadi hizi zinakwenda spidi mno. Ukichelewa kuanzia tarehe 8 unaweza kukosa kadi. Ukichelewa kuanzia tarehe 8 unaweza kukosa kadi yako. Kwa hiyo jitahidi kuhakikisha kabla ya tarehe 8 mwezi huu wa 12 umepata kadi zako maalum, umeziweka pembeni, umeshazilipia ili kuingia katika mdahalo wa aina yake. Aina ya kadi tunayoizungumzia ni hii hapa. Hii ndiyo kadi ya kawaida ambayo wataingia watu wa imani zote, Wakristo na Waislamu, ambazo ina namba mpaka 250 kwa Waislamu na 250 kwa Kristo. Kadi zinakaribia kuisha. Mimi upande wangu zaidi ya kadi 150 nimeshaziuza. Nimebakiwa na kadi 100 peke yake. Kama utachelewa kuchukua kadi hizi utakuwa ni mwenye kuchelewa. Kwa wale ambao watanunua kadi hizi kwa upande wangu, namba zetu za simu za kupata kadi hizi ni hii ifuatayo: 0710 800 700, 0710 800 700 au 0710 400 200, 0710 400 200. Ukipata namba hizo za simu moja kwa moja zitakupa utaratibu wa kupata kadi. Na kwa upande wa ndugu yangu Pastor Ndacha, ndugu yangu Jafari Masawe ataitumia fursa hii kuzungumza naye kwa ufupi wenzetu wamejipangaje, lakini sisi kama Waislamu tunajipanga kuonyesha ubora wa imani na ubora wa kitabu kitakatifu cha Qur'ani katika zama hizi za sayansi na teknolojia katika kuutetea Uislamu. Kwa upande wa Bwana Ndacha nimwachie ndugu yangu Bwana Jafari Lema ili yeye naye Jafari Masawe, sorry, ndugu yangu Jafari Masawe aitumie fursa hii kusema chochote ili kuonyesha wao wamejipangaje, nani hasa atakuja nao pasta katika jambo hili na vipi watu watafaidika na jambo hili katika nchi yetu hii.
Jafari Masawe.
Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu.
Asante sana Ustazi Dr. Sule kwa ulinganifu ambao umeusema hapo na bayana ya mkutano ambao utaenda kufanyika tarehe 16 mpaka 17. Kwa upande wa Kristo, kwanza nipende kutoa salamu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa upande ndugu zangu Waislamu, asalamu alaikum. Nikichukua fursa hii kwanza kujitambulisha, jina langu kama nilivyosema, ninarudia tena ni Jafari Masawe. Mimi ni msimamizi au katibu kwa upande wa Kristo au kwa upande wa mchungaji Francis Ndacha kutoka Kenya. Kwa ufupi tu, kwa Waislamu na kwa Wakristo, hasa kwa Wakristo, sisi tumeshajipanga kuweza kufanya mdahalo huu ambao Dr. Sule ameshaubainisha mara nyingi katika mtandao ya kijamii, na pamoja kama mlivyosikia matangazo yetu ya huku na huku tukiyatangaza kuhusu mkutano huu. Sasa wakati ule umefika rasmi. Hapa nyuma tulinyamaza kidogo, tulikuwa tuna seti mambo yakawe sawa. Sasa mambo yameshakaa sawa na tumebaki na siku 12 tu tuweze kufanya mkutano mkubwa wa kihistoria katika nchi ya Tanzania au kwa East Africa. Maana pia tutarusha na katika social media na TV mbalimbali ili watu waweze kuona kwamba kuna uwezekano au kuna nguvu kubwa sana katika habari hii ya midahalo. Midahalo mingi ambayo inafanyika huko nyuma mara nyingi ilikuwa inafanyika kienyeji sana, lakini huu utakuwa ni wa kipekee kwa sababu tunakutana na msomi mzuri sana Dr. Sule, msomi mzuri sana, na bila shaka mmemsikia mara nyingi akiweza kufanya hotuba nyingi katika habari za imani hii za kidini, Islamu na Ukristo. Lakini kwa upande wa Kristo sisi tutaenda kurespondi kwa hoja kadha wa kadha ambayo Dr. Sule Anazibainisha, sisi kwa upande wetu tunaona kwamba azitendee haki. Kwa hiyo siku hiyo Francis Ndacha atasimama kwa niaba ya Wakristo wote kuweza kutoa elimu bayana kuhusu habari ya Biblia na kuhusu habari ya Qur'ani na kuhusu habari ya Ukristo na habari ya Uislamu, kuweza kuwa katika mazingira hayo. Lakini itakuwa ni mada tulivu, ndio maana imeandikwa mdahalo wa kielimu, mdahalo wa kielimu. Kwa hiyo inaenda kutolewa elimu ya kipekee sana, elimu ya kipekee sana. Na Dr. Aba niwape tusili, Dr. Sule na Francis Ndacha ni muda mwingi sana walikuwa na mpango wa kufanya mkutano.
Naam.
Lakini nafasi ilikuwa inaonekana kwamba bado Dr. Sule alikuwa hajaona kama kitu kizito kitakufanyika, kama yani kitaweza kuwa na kutoa elimu tofauti na mambo mazingira ambayo tushazoea. Na kwa kweli muda umefika na Sule ameona kwamba sasa anaweza kusimama na Francis Ndacha kuweza kudiskasi mazingira hayo ya elimu ya Mungu kuhusu Qur'ani na Biblia na Ukristo na Uislamu. Ndacha atafika hapa muda si mrefu na tutakuwa naye ili kuonyesha picha kwamba huu mdahalo ni serious na utaenda kufanyika tarehe 16 na tarehe 17. Kwa hiyo rai yangu wa Kristo ningeomba tu muweze kuunga mkono katika jambo hili. Hizi kadi ni muhimu sana kuwa nayo kwa sababu ni itakupa nafasi ya kiti ambacho utaenda kukalia. Yaani ukifika pale hutasumbuka kwamba nikae sehemu gani. Maana sababu tuweze kuandaa mkutano mkubwa kama huu na tukaalika na watu wenye heshima alafu ukawa shagarabagara. Wewe nafaa ukichukua ukilipia kadi 20,000 utakuwa kuna kiti chako ambacho umelipia kama namba 1, namba 2, namba 3, namba 10 mpaka hiyo 250 au mpaka 500. Kwa hiyo kuwahi kwako ndio nafasi yako ya kuwa mbele ya kusikiza kwa umakini zaidi. Ingawa ukumbi ni wa kutosha na ni ukumbi ni mzuri, utakuwa comfortable katika hali hiyo. Kwa hiyo Wakristo ambao mnahitaji kupata kadi hii ambazo zinakaribia kuisha sasa, unaweza ukaniona kwa namba 0757. Hii namba ipo kwenye kadi hii, 0757 72 25 57. 0757 72 25 57. Kadi hii, sorry, namba hii ina M-Pesa pia, unaweza pia ukaniona kwa WhatsApp na haufungwi kwa shilingi 20,000. Bila shaka una sadaka yako 100,000 kusukuma mkutano, milioni 1, au kaamua kwamba naomba mimi nidhamini mkutano wote, kwa sababu tunachukua siku mbili, Jumamosi na Jumapili, na ni gharama kubwa.
Wote.
Ni shilingi ngapi Dr. Sule?
Kwa hesabu zote jumla imekuja karibu milioni 10 ya Tanzania, karibu dola 4,000 za Marekani.
Gharama zote.
Gharama zote.
Kwa hiyo unaweza, milioni 10 ni hela ndogo tu kwa watu wanaomejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama una uwezo huo, basi unaweza ukasema kwamba mimi nitadhamini mkutano wote. Lakini pia hata kama uwezo kudhamini mkutano wote, unaweza ukatoa zaidi, kwa maana ya kwamba ukasema mimi nitatoa 100,000 kudhamini mkutano huu, 500,000, 600,000, vile Mungu amekujalia kutoa. Lakini kwa vile hichi kiasi cha 20,000 ina maana ni kama sadaka yako tu ya kusukuma mkutano, si kwamba unalipia kwa maana ya kuingia. Hii ni kwa ajili ya kusukuma, kwa sababu haiwezekani leo Dr. Sule asimame pale, Ndacha asimame pale, atoe elimu kubwa ambayo mara nyingi haiwezi kupatikana katika vyuo vingine ambavyo tunaweza kuvipata. Kwa hiyo na huko leo watu wanaingia kutoa pesa nyingi kwenye mpira. Kwa hiyo hii 20,000 ni kama tu umechangia mkutano huu wa kipekee ambao hutajutia kuitoa hiyo 20,000 yako kuchangia hizo gharama za mkutano. Kwa hiyo Mungu akubariki. Na kifupi tu, Mwalimu Ndacha au Pastor Ndacha atakuja na wageni pia, walimu wengine, maana baada ya mkutano huu tutaendelea na mikutano mingine zaidi na zaidi kuhusu habari ya imani kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siku mbili tumejifiksi kwa sababu ya gharama. Kwa hiyo inawezekana tukafanya wiki nzima.
Naam.
Hizi siku mbili ni gharama ndo zimetukamata tu, lakini kama mtaka kusikiliza huu mkutano huu tunaweza kufanya hata siku 7 mfululizo katika kufunga mwaka huu, maadam tu kwamba tutapopata nguvu kutoka kwenu. Basi mimi ni hayo tu machache, niishie hapa na Mungu awabariki sana.
Asante, labda mimi tu niongeze jambo Bwana Jafari Masawe. Kwa kuonyesha ukubwa wa jambo hili, leo nimetembelewa na vyombo vya habari vya Kikristo. Leo nimetembelewa na redio wapo, lakini pia gazeti la Msema Kweli na vyombo vingine walinitembelea hapa ofisini kwangu baada ya kusikia tetesi kwamba tuna jambo la mkutano. Kwa hiyo wametamani kuja kusikia ukweli juu ya jambo hili na wanatamani kuunga mkono na wao kutangaza jambo hili ili kuhakikisha kwamba mkutano huu unakuwa mkutano mzuri na wenye matunda kwa jamii.
Yes.
Kwa leo wamenitembelea na mimi nimetoa maelezo, nimewaambia ni kweli tuna mkutano na Mungu akipenda tutakuwa na mkutano hiyo tarehe 16 na 17, na wameonyesha furaha kubwa na wameonyesha kufurahishwa na yale maelezo yangu kwamba ni mkutano ambao wa aina yake katika kuonyesha mapenzi makubwa baina ya Waislamu na Wakristo.
Ni Mungu kwanza, ni jambo la kipekee na linafurahisha. Hata mimi kwa upande mwingine nimepigiwa simu nyingi sana.
Ndio.
Na mpaka toka Rwanda, kutoka Kongo. Kwani kuna mtu anasema kwamba anaandaa nauli toka Kongo kuja wapi? Kwenye mkutano.
Tanzania. Naam.
Kumsikiza Dr. Sule, kumsikiza mchungaji Francis Ndacha.
Naam.
Kuna wengine toka Burundi, toka Rwanda.
Sawa sawa.
Nimepokea simu zao kwa namna ya kipekee. Na zaidi kuna viongozi wa dini upande wa Kristo nao wamefurahia kuja katika mkutano huu, kwa sababu unajua hapa nyuma Dr.
Ndio.
Sule ilitokea watu tu wanazungumzia mambo vibaya.
Ndio. Ndio.
Yaani wanauzungumzia Uislamu vibaya na wengine wanauzungumzia Ukristo vibaya.
Ndio. Vibaya. Naam.
Kwani zile yani watu wa mitaani tu. Kwa hiyo unakuta ikafanya watu wengi kukeleka na hii midahalo mizuri ya elimu.
Naam.
Lakini kifupi, midahalo kama hii nchi kama Marekani, India imejaa tele.
Inafanyika hata Uingereza.
Kuna huyu jamaa anaitwa Zakir Naik.
Dr. Zakir Naik, ndio.
Huyu anapata wageni toka Marekani, wanafanya mdahalo kwa amani kabisa, na watu wanachukua taratibu kulingana na dhamiri zao wanavyopokea ile imani. Kwa hiyo kwa Tanzania au kwa East Africa hichi kitu tunahitaji kiwepo sasa. Na naamini Dr. Sule na Francis Ndacha wataenda kufungua dimba jipya la kuwa na midahalo ya kipekee na ya kisasa ya kujenga na kuleta amani katika taifa letu la Tanzania na kwa East Africa. Kwa hiyo usiache kukosa kwenye kongamano hili la kipekee. 20,000 isikuzuie. Karibu Dokta.
Asante. Mimi binafsi ni kushukuru ndugu yangu Bwana Jafari Masawe, karibu sana. Nimefurahi pia kuwa nawe hapa kuzungumza na hadhira hii na dunia kwa ujumla. Na mimi nitumie fursa hii kusema kwa ndugu zangu na marafiki zangu wote mlio nchi mbalimbali duniani, mahitaji ya mkutano huu ni takribani milioni 10 ya Tanzania ambayo ni sawa na dola 4,000 za Kimarekani. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba kadi hii, hata kama huwezi kushiriki, unaweza kutuma fedha yako katika namba nilizozitaja hapo nyuma, 0710 800 700. Unaweza kutuma kwenye hiyo simu, kutoa mchango wako binafsi kuhakikisha kwamba tunalipia gharama za ukumbi, tunaandaa viti, vifaa vya kufanyia mkutano huo, lakini pia angalau soft drink. Tunatamani angalau wasikilizaji wako pale wapate hata soft drinks ambazo wanaweza kujikuta pale wanapata bites na juice kidogo, ama wanapata bites na maji ya kunywa kidogo, huku wakiendelea kusikiliza mdahalo huu wa kielimu.
Yes.
Lakini pia tutakuwa na viongozi wakubwa pale wa kiimani ambao watakuja kushiriki nasi. Tunatamani tupate angalau mafuta ya kuwaleta na kuwarudisha, kwa sababu hatuwezi kuwaalika viongozi kama hawa bila kuwapatia mafuta ya kuwaleta na kuwarudisha kwa siku zote mbili. Kwa hiyo ni mdahalo ambao una gharama kubwa. Tutafurahi kuona kama marafiki zangu duniani kote mliko mtaendelea kutuunga mkono, au mkanipigia simu kwa njia ya WhatsApp moja kwa moja kwenye namba yangu ya simu ya mkononi ambayo ni 0752 51 77 51, na mimi nitawapa maelekezo zaidi vipi mnaweza kuunga mkono katika harakati hizi. Uislamu na Ukristo ni imani zinazoishi pamoja zisizokuwa na magomvi. Tunatofautiana kiimani kwa mitazamo kutokana na maandiko matakatifu. Tumejipanga kuonyesha ubora wa Uislamu katika jamii, na natumai watu wataona ukweli juu ya jambo hili pindi tutakapofika kwenye mdahalo huu wa kiimani. Niwashukuru sana kwa kututegea sikio na kutupa muda wa kutosha. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.